Hoja iliyo mbele yetu, bajeti ya Wizara ya Kilimo, na tutaanza na Mheshimiwa Cecily Mwambe, atafuatana na Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga, Mheshimiwa Almas Maige ajiandae.
Nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia mchana huu. Na kwa namna pekee sana nipongeze Wizara ya Kilimo kwa mitazamo yao chanya, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuwasaidia sana Wizara ya Kilimo, kwa sababu nimeona hizi siku chache zilizopita Wizara ya Kilimo walikuwa wakipata pesa nyingi kwa ajili ya miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa BBT. Lakini nataka nitoe ushauri kwenye mradi huu wa BBT. Mheshimiwa Waziri, hakikisha wizara yako inaungana na Wizara ya Viwanda na Biashara ili kuweza kuona mnyororo mzima wa thamani na kazi zinazofanywa na vijana kwenye ile swala la BBT linaingia sasa masokoni, kwa maana ya kuwashirikisha Tantrade, lakini pia na kuwashirikisha watu wa warehouse receipts ili kuweza kupata matokeo mazuri zaidi. Mheshimiwa Waziri, ndani ya bunge hili imetolewa michango mingi sana inayohusiana na kuongeza thamani ya vitu mbalimbali ikiwemo mazao, na mwenyewe umekiri kwamba una mikakati ya kutaka kuongeza thamani ya mazao ikiwa ni pamoja na kuwasaidia wazalishaji wa korosho kwa maana ya wenye viwanda vidogo na viwanda vikubwa, na umeomba shilingi zaidi ya bilioni 10 ili kuweza kuwasaidia hawa. Nikukumbushe kwa dhati kabisa, kama utakumbuka wakati wa kikao chetu cha wadau wa korosho, kuna mwenye kiwanda mmoja ana experience ya kutosha tu, alikuwa anatokea Mtwara, ndugu Mkemi, alikuwa na malalamiko yake mengi sana. Sasa sina hakika, alikuwa na malalamiko yake mengi sana. Sasa sina hakika maelekezo anayoyatoa yanatekelezwa kuweza kuwasaidia watu hawa wenye viwanda, tusiwakatishe tamaa. Mheshimiwa Waziri, uko hapo, lakini nataka ufahamu kwamba wakulima wa nchi hii walikuwa wamekata tamaa kabisa, na wengi walikuwa wanataka kuacha shughuli za kilimo, lakini baada ya kuja wewe sasa unaonekana kama mkombozi, na tunataka tukuongozee machache ili uweze kufanya vizuri zaidi kazi yako. La kwanza kabisa, kwenye wizara ulioko ndiko ambako kinafanyika kilimo cha korosho na kilimo cha kahawa, na lazima utambue kwamba kuna watu wa huduma, kwa maana wanaopeleka magunia, wanaopeleka viuatilifu pamoja na dawa. Toka mwaka 2017 kuna ambao wanadai, nao wanadaiwa na mabenki na wengine wanafilisiwa na mabenki haya kwa sababu mikataba yao ilikuwa ni kwamba watalipa immediate baada ya kusupply serikalini. Sasa na wewe wasitake kukuingiza kwenye kichaka hiki cha neno la uhakiki. Kila mara wanapokwenda kudai madeni yao wanaambiwa uhakiki unafanyika ama uhakiki hujafanyika, lakini ni kama tu utaratibu fulani wa kutaka kuchelewesha. Na hapa ndani ya bunge lako hili tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, palipita azimio hapa baada ya kuletwa taarifa ya PAC kwamba watoa zabuni hasa wa ndani pamoja na wa nje walipwe pesa zao ili waweze kuhudumia vizuri zaidi wakulima. Kwa hiyo tukuombe na mheshimiwa, wakati unakuja hapo kwa end up, na hii ndio eneo la kuweza kukushikia hata na shilingi yako, kwa sababu ni jambo la kisera. Hakikisha unatueleza mkakati wako wa kuwalipa wazabuni ili waweze kuwahudumia zaidi wakulima na tuweze kupata tija kwenye kilimo chetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ni swala la vinywaji. Tunapozalisha korosho, asilimia zaidi ya 30 ama 40 ya korosho panapatikana matunda yanaitwa mabibo. Yakikaushwa haya yanaitwa kochoko. Ukiyapika, kabla hujayapika unapata kinywaji fulani kinaitwa uraka. Hata ukigugu hapo utaona inaitwa urak, sababu imeanzia huko kwa wazungu na hii maeneo ya India imekuja mpaka huko kwetu. Kinanywewa, hii inaitwa pombe halali. Ukikausha, ukaloweka, ukachemsha, ukapata mvuke, inapatikana pombe ya moshi. Ndio hii inayoitwa gongo. Lakini wizara yako wewe mwenyewe na Wizara ya Viwanda na Biashara walipeleka pesa za utafiti chuo cha Naliendele ili kuweza kuona kama kutokana na gongo hii kinaweza ikafanyika kitu kizuri zaidi. Walikuja kugundua gongo inayopatikana kwenye mabibo inatoa ethanol, inatoa methanol, unapata pale ndani alcohol, unapata chakula cha mifugo, lakini pamoja na juice ya mabibo ambayo inaitwa cashew apple. Sasa serikali ishawekeza, utafiti umekamilika, Kilichobakia sasa ni kufanya implementation. Unapoeleza kuhusu mnyororo wa thamani wa zao la korosho pamoja na mambo ya imani na mengine, lakini hii ni biashara na ni ajira. Nataka nije usikia unasema nini kuhusu gongo inayopatikana mikoa ya Mtwara na Lindi na maeneo mengine. Na nakumbuka hapa Mheshimiwa Sichalwe juzi wakati anachangia alileta hapa vinywaji vingi sana vinavyozalishwa nje ya nchi lakini vinaletwa Tanzania. Kwa hiyo tuone sasa wizara yako ina mkakati gani wa kusaidia kufanya saving kwenye hili jambo. Jambo jingine Mheshimiwa, wakulima wa korosho wametuagiza na mimi wameniagiza nije kwako niseme makato yanayokatwa kwenye zao la korosho ni makubwa sana. Tunaomba kufanya review kwenye zao hili ili kuweza kupata bei bora. Kadiri ya makato yanavyokuwa mengi, yawe ya mkulima au yawe ya mnunuzi, kwa vyovyote vile mwisho wa siku haya yote yanakwenda kuwekwa kwa mkulima. Hatuwezi kupata bei bora kama haya tunayaacha kama yalivyo. Kwa hiyo tuone namna ambavyo utakuja kuleta hapa hiyo taarifa yako tuweze kukusaidia kuchambua na kupunguza baadhi ya tozo zilizoko kwa mkulima na tozo zingine ambazo ziko kwa mnunuzi. Kwa hiyo tunataka tuiombe serikali, kwa sababu ya muda sasa, tuishauri kwamba makato kwa ujumla ni shilingi 1130. Sasa mlete hapa taarifa na mtuchambulie tuone namna ya kuwasaidia, lipi liondoke, lipi libaki. Ukienda kwenye kahawa wanakata kama shilingi 200, lakini hiyo ndio italipa tari, italipa kule bodi yao ya kahawa, italipa zile union zao, italipa AMCOS, italipa na mambo mengine isipokuwa sesi na hayo yanayobakia. Kwa hiyo tukuombe Mheshimiwa Waziri ulete hapa tukusaidie kuchambua ili tuweze kuona tozo hizi zinazofanana ziondolewe, kwa sababu zimekuwa zinaumiza sana wakulima. Jambo jingine tunaomba, na tulikwambia wakati wa kikao cha wadau, hebu muombe CAG akatusaidia kukagua mfuko wa ununuzi wa pamoja wa pembejeo. Sisi kama wakulima tunaotokea kwenye eneo hilo haturidhiki na namna manunuzi yalivyofanyika kwenye miaka iliyopita, hasa zaidi 19 20, 20 21, 21 na 22, na ndio maana unapata ugumu wewe mwenyewe binafsi kuwalipa suppliers walio supply magunia, lakini pia pamoja na walio supply pembejeo, kwa sababu ukamilifu wake haukuwa mzuri sana. Mheshimiwa, jambo jingine, serikali ifute ushuru huu wa shilingi 81 ambao unatozwa kwenye magunia, sababu yale ni vifungashio. Tuwape uhuru wanunuzi wa kuamua watasafirisha mizigo yao kwa kutumia kifungashio cha aina gani. Kuna ambao wanasafirisha kwenye makonteina, lakini bado utawachaji pesa ya gunia. Kuna ambao wanasafirisha kwa kumwaga kwenye meli, kwa maana zile bulk supply, lakini bado utaendelea kuwachaji kwenye magunia. Na hizi gharama zote mwisho wa siku zinarudi kwa wakulima. Jambo jingine, mfuko wa ununuzi wa pembejeo pamoja, hachia hii kazi ikafanywa na CBT kwa sababu kuna pesa ya serikali, na niombe sasa upeleke kwenda kukagua.
Asante sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na muda mfupi, lakini naamini mawazo yangu Mheshimiwa Waziri atayasikia. Hata hivyo nimechangia kwa maandishi kwa sababu muda ni mfupi na mambo ya kuishauri wizara hii tunayo mengi sana. Nikutakia kila laheri wakati unahitimisha.
Asante sana Mheshimiwa Mwambe. Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga atafuatana na Mheshimiwa Almas Maige, Mheshimiwa Hadija Abuda jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi.